Shirika la SAWA lakini na UNICEF kwa ujumla, kwa jinsi ambavyo tumekuwa tunafanya kazi pamoja. Mnaweza mkadhani ni vitu vidogo vidogo, lakini sisi kwenye mapambano dhidi ya magonjwa hatuna nguvu ndogo. Sie? Silaha yoyote ile ambayo ipo jirani, sie? Ukitumia inaweza ikawa na impact kubwa sana. Kwa hiyo ni toe shukrani ya miundombinu, uboreshaji wa miundombinu hasa ya wash ambayo mmeifanya, lakini pia hata na miundombinu ile ya kuhakikisha kwamba taka zinachomwa. Kwa hiyo tunadhibiti usambaaji wa magonjwa. Sie? Kama mnavyoona hii ni site ambayo ni almost mpya, ina changamoto za hapa na pale nyingi, lakini tuna imani kwamba wazungu walisema hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Si? Kwa jinsi ambavyo tunawekeza miundombinu kidogo kidogo, nadhani baada ya muda mtakuja kushuhudia kwamba site hii sasa imefanana na site ambazo ikiwezekana hata za Ulaya. Si? Kwa hiyo kidogo kidogo uwekezaji ambao unafanywa na serikali lakini na wadau wa maendeleo kama nyinyi, sisi tunauthamini sana. Si? Bado tuna mahitaji mengi kwenye site hii hapa. Kwa mfano tuna shedi za wagonjwa, si? Wagonjwa wakija watapumzika wapi? Hata ndugu ambao wanakuja ku pay visit bado ni changamoto. Kwa hiyo tunaomba mnapoenda pia huko msitusahau. Msitusahau fursa zote ambazo mnachungulia, mnaona kwamba site yenyewe mmeiona, mnaweza mkasaidia, tunawakaribisha sana. Na sisi huwa hatuna masharti makubwa, si? Wala hatutaki kwamba mtupe fedha, kwamba nyinyi kitu ambacho tena would like zaidi kupokea materials, si? Au work ambayo tayari imefanyika kuliko physical cash. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi na kuwaomba kwamba kwenye mipango yenu tusisahau kituo hiki. Sababu kwanza kilitengwa kama ndio kituo cha mkoa kwa sababu ya uwepo wa pembezoni, lakini pia na capacity kwa maana ya infrastructure. Na sisi kama mnavyoona serikali inaendelea kuboresha, kujenga walkways, lakini tunadhani pia mwaka huu tutaongeza tena wodi nyingine kwenye eneo hili. Eneo la IPC ni eneo ambalo in fact kwenye magonjwa tunalisisitiza sana. Kwa sasa hivi kwa mfano tuna laundry ya kisasa pale ambayo mmeiona. Kwa sasa hivi tumeweza kuwa na mashine moja. Lakini wakati unapo deal na infectious diseases huwezi kutumia mashine moja kufua nguo za wagonjwa wakati wewe unatumia kufua nguo za wafanyakazi wanaofanya kazi maeneo haya. Kwa hiyo tunahitaji kwenye eneo lile angalau tuwe na mashine mbili za kufulia na dryer moja. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba ni ombi ambalo tunaleta kwenu sasa kwa kupitia UNICEF kwamba tunaomba nafasi ikitokea basi hayo ndio mahitaji ya msingi ambayo tungeomba muweze kutusaidia kwa sasa.
Leo hii tuko katika moja ya vituo ambavyo halmashauri yetu inatoa huduma za afya, zahanati ya Kandete. Kwenye zahanati hii UNICEF ikishirikiana na shirika la SAWA walitoa fedha na kutekeleza mradi kwa pamoja kwa ajili ya kudhibiti ugonjwa wa CORONA. Palikuwa na support ya infrastructure kwa maana ya majengo, vyoo na vyumba kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma hiyo, lakini pia kwa ajili ya vifaa vya kujikinga na magonjwa ya CORONA. Mradi huu ulikuwa unatekelezwa kwa kipindi cha siku 90. Leo wamekuja kukabidhi rasmi. Tumepokea incinerator, lakini pia vyoo na mfumo wa maji safi, maji ya kunywa, lakini pia vifaa kinga mbalimbali kwa ajili ya mapambano dhidi ya CORONA. Pamoja na kwamba hali ya CORONA inaendelea vizuri, na kwa kila tumekuwa na hiyo bahati kwamba tulikuwa na mgonjwa mmoja na sasa ameshapona, lakini tunayo sababu ya kushukuru wadau wa maendeleo, lakini pia tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwapokea na kuwaruhusu wafanye kazi vizuri katika nchi yetu. UNICEF si kwa mradi huu tu, wamefanya pia kwa miradi mingine. Tunayo miradi mbalimbali kwenye elimu. UNICEF wameendelea kutuunga mkono. Naamini shirika hili limeona kwamba ni bora kuwahudumia Watanzania kwa namna mbalimbali kama inavyofanya.
Tunayo sababu ya kuwapongeza. Kwa niaba ya viongozi wa halmashauri ya Kyela niseme asante sana, tunawashukuru sana na mradi umekamilika vizuri. Kwa kweli wamejitahidi sana kuzingatia viwango na vigezo vilivyowekwa. Asante.
Shirika la SAWA kwa kushirikiana na UNICEF tunapenda kutoa shukrani kubwa kweli kweli kwa mkurugenzi na wataalamu wake ambao wamewezesha hii kazi kufanyika na kukamilika kwa wakati. Nadhani bila ushirikiano wenu tusingeweza kufika hapa tulipo. Kwa hiyo tunaomba muendelee na moyo huu, na bado UNICEF anayo nia ya kuendelea kufanya kazi nanyi. Shughuli zetu kubwa ni kuboresha huduma za maji na usafi wa mazingira katika jamii na taasisi ikiwemo shule pamoja na healthcare facilities. Kwa leo tumekuja hapa wilaya ya Kyela kukabidhi mradi ambao tumeufanya kwa ushirikiano wa halmashauri ya Kyela, na mradi huu umefadhiliwa na shirika la UNICEF katika kuhakikisha kwamba wanapambana na COVID-19. Shirika la UNICEF kwa kushirikiana na SAWA wameweza kutekeleza mradi huu katika mikoa miwili ambayo ni Mbeya na Songwe, na lengo zima ilikuwa ni kuboresha huduma ya maji na usafi wa mazingira katika zile isolation centers ambazo kuna wagonjwa wa COVID. Kazi kubwa ambazo tumefanya ni kuboresha hiyo huduma ya maji, ujenzi wa vyoo, kutoa maji ya kunywa, kutoa vifaa vya kunawia mikono, kutoa IPCs na kadhalika. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba tunapunguza maambukizi ya COVID-19. Katika kituo hiki, miongoni mwa vituo 7 ambavyo tunafanya kazi kabidhi, ambapo tumeweza kujenga vyoo vyenye matundu 8 kwa ujumla wake, ambapo kuna vyoo vya matundu mawili vya staff, vya wagonjwa wa nje pamoja na wa ndani. Lakini pia tumeweza kuboresha huduma ya maji kwa kufunga pampu mpya na kujenga mnara wenye lita 5,000 na kituo ili kuhakikisha kwamba watu wanaweza kupata maji kwa karibu zaidi. Na hapa pia tumeweza kuwapa vifaa vya kunawia mikono vikiwepo vya kutumia miguu ili kuhakikisha kwamba wanaponawa hawawezi kuchafua. Tunafurahi kwamba huu mradi umeweza kuzinduliwa na mkurugenzi ambaye ameweza kusifu kazi ambayo SAWA pamoja na UNICEF tumeweza kuifanya na umeweza kupokelewa, na wameahidi pia kwamba wataendelea kuutunza ili kazi kubwa ambayo imefanyika isiweze kupotea. Kwa ujumla katika vituo vyote 7 vya Mbeya pamoja na Songwe zaidi ya shilingi milioni 258 imeweza kutumika na vyote tayari vimeshakabidhiwa na huduma zinaendelea kutolewa. Pamoja na hayo, mradi huu ulikuwa unaangalia zaidi kwenye hizo center au ward ambapo kulikuwa na wagonjwa, lakini UNICEF pia wanao mpango sasa wa kufanya kazi au kuimprove WASH beyond COVID-19, ambapo uko kwenye pipeline, ambapo tutaweza kuboresha sasa huduma za maji na usafi wa mazingira katika vituo vyetu 7 pamoja na vituo vingine. Kwa hiyo ni nia yetu kwamba wilaya husika pamoja na mikoa wataendelea kutoa ushirikiano ili tuweze kufanikisha shughuli zetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.